Tumekusanyika hapa kujadili uwekezaji endelevu ambao unajumuisha sekta nyingi ambazo ziko ndani ya mamlaka ya Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria, kwa maana ya kuweza kutatua changamoto zinazozuia maendeleo endelevu na ustawi wa kimazingira ndani ya bonde la Ziwa Victoria. Lengo ni kujadiliana kitaalamu, na wataalamu wakishakaa leo watajadili, watatoa mapendekezo namna bora ya uwekezaji uweje kwa makatibu wakuu kesho. Makatibu wakuu nao watajadiliana, baada ya kufikia mwafaka watoa mapendekezo ambao utayachukua na kuyaleta kwenye baraza la mawaziri la sekta ya kamisheni yetu, nalo baadaye baraza la mawaziri la sekta zitapeleka kwenye baraza la mawaziri la Jumuiya ya Afrika Mashariki kufanyiwa maamuzi ya mwisho. Kwa ufupi, hizi investment kwa sasa hivi tunafanya na Benki ya Dunia ndiyo inayoongoza wadau wengine wa maendeleo utakaofanya nao. Wanatusaidia kwa pamoja na kamisheni kutafuta fedha zitakazosaidia kufanya investment. Ni project au program kubwa kidogo ya muda mrefu inayoweza kufanya kitu tunachokiita transformative impact, tofauti na specific output based program. Maana yake ni kwamba tuwe na program ambayo inatoa matokeo yanayobadilisha mifumo na prosesi na michakato ili uwekezaji na mifumo ya kazi kuboresha maisha na mfumo ekolojia iweze kuwa imara zaidi. Tuna changamoto nyingi za Ziwa Victoria. Mabadiliko ya tabia nchi yanaathiri sana bonde la Ziwa Victoria kwenye nchi zetu zote. Tunashuhudia sasa hivi kina cha maji kuongezeka, kimeongezeka sana. Mwaka huu tumeshafikia kina cha zaidi ya mita 13.6. Tangu kuumbwa kwa dunia ndio tumefikia hiyo record. Mvua za hulu hazikufikisha hapo. Hata mvua za mwaka jana au mvua za El Nino ya mwaka 1998 hazikufikia kina kile. Leo tuna kina hicho. Matokeo yake umeona fukwe zimeongezeka sana, zimesogea. Wakazi hasa miji ya Bukoba, Mwanza, Musoma, Geita, Jinja, Kampala, Entebbe, Kisumu, Homa Bay na vijiji vidogo vidogo na miji midogo midogo hasa ya Kibara, Kisorya na miji mingine na visiwa vidogo vidogo tayari vimeshapata athari hizo.
Tanzania tunalo jukumu moja la kusimamia bonde la Ziwa Victoria, ni usimamizi wa rasilimali za maji. Na katika kutekeleza jukumu hilo kama taasisi, jukumu letu ni kwamba tunahakikisha kwamba tunatathmini uwepo wa rasilimali za maji, lakini pia tunafanya kazi ya kugawa hayo maji, na jukumu la tatu ambalo tunalofanya, tunafanya kazi ya kuhakikisha kwamba vyanzo vya maji vinatunzwa, havichafuliwi, vinakuwa salama. Na jukumu la mwisho ni kushirikisha wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba tunasimamia hizi rasilimali za maji. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba bonde la Ziwa Victoria kwa upande wa Tanzania ni zaidi ya asilimia 50 ni iko nchini kwetu. Na Ziwa Victoria nalo ni zaidi ya asilimia nilikuwa maanisha Ziwa Victoria ni zaidi ya asilimia 50 iko upande wa Tanzania. Kwa hiyo kwa maana hiyo kama nchi tunalo jukumu kubwa kuhakikisha kwamba Ziwa Victoria linatunzwa na linahifadhiwa. Sasa mimi niko mjumbe kwenye kikao hiki kwa sababu ya umuhimu huo, kwamba tunapojadili masuala ya kuhakikisha kwamba mazingira ya Ziwa Victoria yanatunzwa na kuhifadhiwa vizuri, ni kwamba lazima mimi kama mdau muhimu wa kuhakikisha kwamba tunasimamia rasilimali za maji vizuri, inatakiwa au napaswa kushiriki kikao hiki muhimu. Kwa hiyo kikao hiki tunajadili masuala ambayo ni ya msingi yanayohusiana na uwekezaji au uwekezaji katika swala la utunzaji na uhifadhi wa mazingira ya Ziwa Victoria. Ziwa Victoria tunahitaji kuendelea kufanya tafiti zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi Tunaona maji yanazidi kuongezeka kwenye Ziwa Victoria tofauti na miaka mingine. Hii inaashiria kwamba mvua tunapokea nyingi, au inawezekana kutokana na shughuli zinazoendelea za kimazingira, inawezekana mchanga labda ukawa umeongezeka zaidi, ndio maana unapelekea kile kiasi cha ziwa, tunasema ile kiasi cha maji yanayobebwa kuna sehemu ambayo imechukuliwa na mchanga. Kwa hiyo ndio maana tunahitaji kuwa na mikakati mizuri itakayowezesha kama bonde la Ziwa Victoria tuweze kuhifadhi vizuri mazingira yetu, kwa maana ya kama ni kilimo kiwe ni kilimo endelevu, kama ni mfugo ufugaji uwe basi ni ufugaji ambao ni endelevu, ambao usioweza kuchangia mmomonyoko wa ardhi ambao matokeo yake baadaye mwisho udongo na matope yanaishia kwenye Ziwa Victoria. Kwa hiyo tuna
Engineer Shut Isaac. I'm the Director for Rural Water Supply and Sanitation at the Ministry of Water Resources and Irrigation, Republic of South Sudan. And I'm the chair of the senior official session, which is we are meeting here today in Dar es Salaam, in Tanzania. This meeting objectives, this is a consultative meeting, which have the 5 partner states plus South Sudan, and this to consult with the World Bank to address issues related to climate change in the Lake Victoria Basin Commission. I think this is very important because has been mentioned by the Executive Secretary, the issues that we are facing in the lake. I think we have several challenges, and by this engagement, I think we will be able to address some of them. And issues of pollution, the climate change, and it is really clear, affecting even South Sudan. We are having a huge water released from the Lake Victoria, affecting South Sudan in Juba. And those interventions, I think, will help us to at least address those of challenges. I think this is what I can say for now. And thank you so much for